Hiyo ya kutosha, unaweza kufanya mambo yote.
Mume wangu hela haitoshi mume wangu, basi niongeze mume wangu.
Hakuna mke. Sasa nikuongeze kwani shida nini? Maji bure, kila kitu bure. Unataka kitu gani mwanamke wewe? Mbona kwa mtu ajabu ajabu?
Mume wangu mbona unakuwa hivyo mume wangu, hela hii ndogo mume wangu.
Hiyo shilingi 2000. Ndogo.
Hela haitoshi mume wangu, kusema ukweli tu hela ndogo.
Kachume kisamvu pale kwa Masele pale, kachume kisamvu. Nazi pale kwa Mgosi. Unashindwa kupika na kula. Unataka nini? Nisiwe tena la mnazi mke wangu? Mbona unakuwa hivyo?
Mume wangu, yani kila kukicha, yani ikifika asubuhi ugomvi wa mimi nawe kuniachia hela matumizi. Unaniachia 2000 mume wangu, maji hakuna, unga wa kununua, sijui mboga, mume wangu hela haitoshi. Leo nimechoka kwenda kwa majirani kuchuma visamfu mume wangu, kila siku aniongelea mimi kama mbuzi kweli mume wangu.
Usiishi maneno ya watu, ukasikiliza watu, tuishi kwa maisha yetu sisi wenyewe. Mke wangu wewe nimekuolea wapi? Kama ningekuolea Oysterbay kweli ungesema kwamba wewe wanyama nyama mwanzo mwisho. Nimekuolea huko polini kabisa, kwa wa kisamvu wa kisamvu, huwezi kula nyama mama.
Mume wangu, yani kiusema ukweli mimi leo siwezi kutoka hapa kwenda kwa Masele kuomba kisamvu. Sio kweli. Yani kwenye vikoba sieni kwa ajili ya pesa mume wangu kweli. Hata sio kweli mume wangu, hela niongeze bwana.
Tena hilo swala la vikoba hilo. Sijakuolea vikoba, sijakuolea vijola. Nilichokuolea ni kitu kimoja tu ambacho hata Mwenyezi Mungu amekipitisha. Na ndio maana wanawake kama nyinyi mnasababisha watu wazione ndoa ngumu, washindwe kuingia kwenye ndoa kwa wanawake kama nyinyi mnavyojisi mambo yenu mnavyoleta. Hela haikutoshi, sijui nini, visamvu vipo, nazi kule zipo. Shida nini sasa? Utajijua mwenyewe bana, mimi naondoka bana.
Haya yani haya maisha jamani, mimi yashanichosha mwenzenu mundani. Hii sio ndoa tena.
Wewe Azizi! Azizi! Ndugu yangu, alasiri hii barabarani kweupe hapa. Au ndio upo na maji ya mjini? Haya, wapi unaelekea ndugu yangu?
Nilikuwa naelekea pakati. Kuna eneo tulivu hivi. Naenda kutulia kidogo kupata upepo na shemeji yako.
Safari mnaenda kati ni utulivu, mkatulie na mshemeji yangu. Ewa. Na maji ya mjini. Na kakuweza mwaka huu huyo. Unajua vitu vizuri kama hivi vidogo dogo vyeupe hivi vikitoka huko mjini vikija huku tunawaitaga maji ya mjini. Kwa sababu hawa wanashaoga na maji ya sabuni kabisa. Hawa kutu kwetu hapa mtaani hapa. Sasa ndugu zanguni, nakuombeni na mimi leo japo hata mnitoke na nyinyi twende wote eneo tulivu nikapumzike, maana ubanda nishachoka. Kila siku kwa mama Ali, jamani ubanda. Ubanda ubanda na mie kweli. Ndugu zanguni.
Baby, unasemaje?
Twende naye.
Maji ya mjini huyo.
Mama kashasema.
Tacheka leo huku.
Ila sio kutuliza wewe mwanangu.
Twendeni msiwe na hofu, mimi sina wengi lolote, ni ndugu zangu bwana.
Kwa hiyo ikawaje?
Pale bwana, yule bwana akasema mimi nataka nikuonesheeni kitu cha ajabu katika mchezo wa soka. Watu wakawa wamekaa wametamaki kusema huyu anataka kuonyesha kitu gani katika mchezo wa soka ambacho kipya labda. Yule bwana alitengewa mpira ule, akawa anaipiga ile penalty. Kipa akajiandaa vizuri kabisa. Akasema sasa hapa ndo naipiga penalty. Yule bwana aliipiga penalty kwa kichwa mbele ya macho yangu.
Yes, sikia.
Nimekwambia.
Sikia. Mimi nimekuzoea, unajua.
Sawa.
Yaani wao kuongopea hawa maji mjini.
Sasa umoja mjini vitu hivyo vyote vinapatikana kwao, wanaviona kwenye video, unamuongopeaje ndugu yangu? Hivyo vitu nimeviona kipindi hicho ambacho mimi nipo mtu kitambo kidogo nyuma nyuma hapa ile yanki yanki fulani miaka hiyo, sio sasa hivi.
Bwana.
Hapa ile eneo ndio mnalipenda wenyewe kuja kupumzika kila siku unasema. Iko eh?
Ya, nilipozungumza kwamba kuna mahala tulivu napumzika na shemeji yako, nilizungumzia maeneo haya. Na eneo hili hapa aliyechagua ni shemeji yako.
Maji ya mjini huo.
Na pia hususan mida tu sisi kujaga huku ni saa 9 hivi.
Hii sehemu bwana, inabidi nifanye mpango siku nimchukue Mwantumu na yeye nije kutulia naye hapa.
Ndio. Ya, ni kitu kizuri.
Maana mama mtoto wangu na mtupaga tupaga, nikija na sehemu kama hizi nitajisikia faraja. Mwantumu.
Unajua kumtoa mkeo mara moja moja hata kama ni jirani na nyumbani ni kitu kizuri.
Yeah. Sawa sawa.
Unafanya penzi kuwa jipya kila siku.
Haina shida ndugu yangu bwana, mimi hapa bwana naona tu bora nielekee maeneo fulani hivi ya kujidai kwa mama na nikapate elewa.
Ndio. Hapo nimekuelewa. Yaani safari ni ya ubanda, sio sehemu nyingine.
Ulijuaje kama ubanda? Ndio sehemu zangu hizo mzee.
Ah bwana kiongozi.
Kwa kina naa pale kati.
Sawa. Sinaangalia hivyo.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Jamani, wageni wanasumbua asubuhi. Karibu.
Asante, habari?
Safi, mambo.
Safi. Samani, kwa namuulizia Bwana Katundu, sijui nimemkuta.
Yumo ndani.
Basi naomba nitie.
Mume wangu.
Ndugu yangu maji ya mjini.
Bwana Katundu.
Upo?
Safi, mambo vipi?
Umefika fikaje nyumbani hapa baba?
Rafiki yangu, si unajua nishakuwa mwenyeji. Na jamaa nimemkuta hapo, kanielekeza kwako, nimemuulizia akanielewesha. Bwana kwamba unaishi hapa.
Aha. Bwana karibu, kama nilivyokuambia siku ile, hapa mimi ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Mji huu mimi alwatani.
Asante.
Hebu tukae kidogo basi.
Haya.
Ehe, bwana maji ya mjini ndugu yangu. Leo kuna shida gani? Ehe.
Bwana, vipi kuhusu ule mpango wetu?
Kuhusu ule mpango wetu nimeukamilisha 100% na nimefanikiwa kujua ratiba za yule binti. Kila siku saa 9 kuna sehemu huwa anakuwepo na mtu wake.
Saa 9? Vipi unapafahamu?
Ya, napafahamu hiyo sehemu. Na mara ya mwisho tulikuwa tuko wote pamoja tunapiga story.
Unaweza ukanipeleka?
Bila shaka naweza kukupeleka.
Halo madam. Salama tu za huko. Ni kweli bosi, hicho unachozungumza, ila kwa habari ya kufurahisha nimepata full details kuhusiana na yule binti, na hivi sasa tunavyoongea sasa hivi hapa najiandaa kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi yako ulionituma bosi wangu.
Unajua siwezi kuishi bila wewe.
Asia. Uko sawa?
Asia. Asia. Nini? Nini kimekukuta? Asia. Nakuja. Niache. Asia. Asia.
Haya ndo maji ya mjini. Tulia sasa. Wewe kuyaoga huwezi. Nimetumwa kazi na mama. Jimama la town. Shaimaliza.